When I see the things you've done for me, Lord, you've gone beyond my wildest dreams. I thank you for being more than good to me through all these years. I thank you for being more than good to me through all these years. I have been through some ordeal in life, but that couldn't change your plan for me. Thank you for being more than good to me through all these years. Thank you for being
Namuombeanga sana.
to me through all these years. What will I do without you?
Bwana asifiwe. Amen. Yeye amempenda Mungu kiasi ya kwamba hakuna mtu hawezi mpenda. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana kwa sababu ya maisha yake.
Divine favor, divine victory in the name of Jesus, divine progress, speed anointing in the name of Jesus. Yale mambo hatukuweza kufanya kwa miaka 10 tunaenda kukamilisha na huu mwaka wa 2025. Mwaka wa 2025 ni mwaka ambao ni mark ya kwamba Mungu alitukumbuka vile alikumbuka Sara, vile alikumbuka Israeli. Huu ni mwaka Mungu anaenda kutukumbuka kama huduma katika jina la Yesu. We thank you because of this mountain. Thank you, Father, because this mountain shall be called the mountain of deliverance. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray and believe.
Amen.
Through all this, what would I do without your grace? Where would I be without your grace? I'm a witness of your favor. I'm an evidence of your mercy. I'm an express proof of your grace. I am a living testimony. You're too good to me. You're too good to me. You're too good to me. Father, I don't understand why.
Kwamba hayo mawe Jacob alilalia yalikuwa yamejengwa madhabahu na guka yake Bethel, guka yake Abrahamu. Nanielewa? So tunaweka mawe kwa imani kwamba tunaomba Mungu atupe mlango, mlango wa juu. From here to heaven is millions of miles, inapimagwa na light years. Ukifanya the heavens mahali ziko utasikia ni light years. Nimesikia kuna mlango.
Oh, yes.
Baba, tunaenda kuomba kwamba utupe mlango.
Oh, yes.
Maandiko inasema Jeremiah 10 verse 23, wewe ndio elekeza hatua za mtu. Na wewe katika Isaia 46:10 unaonaga mwisho wa jambo kabla ya mwanzo. Ulijua ulipotenga mahali hapa kidogo pakiwa ni sehemu yako. Uliangia Musa ukaandika katika Torati yako, ukasema na mkienda ile miliki mtaenda, Walawi watakaa mahali fulani, upana na urefu katikati ya mji. Ni kwa sababu watakuwa wanatukuza Bwana, watakuwa wanasikia kilio cha watu. Na mtu atakaye kimbizwa akitaka kuuawa, akiingia kwa Mlawi hata uawa, atahifadhiwa mpaka kesi yake isikizwe. Na mpita njia akija atalala kwa Mlawi, na mjane akakuja hata kosa mkate kwa nyumba ya Mlawi. Ndivyo wakaagizwa wengine, Dan, Ruben, wataleta sehemu zao za kumi, naye Mlawi atakaa katikati ya nyumba ya mji kwa sababu ya kuwasiliana na Mungu. Naomba Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuna sababu, kuna kilio cha watu mbalimbali walio Waliomba siku moja wakuwe na mahali pa kuomba. Baba, pahali hapa patakuwa pako. Tumepatakasa kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Father, we thank you. Father, we give you honor. Tumesikia sauti yako na kushukuru kwa sababu ya malaika wako wanaoshuka wakipanda katika jina kuu la Yesu Kristo. Wengine wetu Bwana, tutaweka ahadi zetu miaka mingi kutoka mahali hapa. Kuna watu watakuja hapa kama hawana na wataomba na watasema, nikienda nimiliki shamba nitarudi na furaha. Kuna watu watakuja wakiwa na kansa, wataomba na watatoka waseme, nikiopona nitarudi katika jina la Yesu Kristo. Patakuwa na mlango wa kupokea zaka na sadaka na chochote ambacho watu wako watafungua mlango.
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu
Oh, hakuna Mungu kama wewe, ndiposa twasema, ndiposa twasema,
asante,
ndiposa twasema
asante, ewe Mungu
asante, asante. Oh, twasema Baba,
asante,
oh, twasema,
asante,
oh, twasema.
asante, ewe Mungu.
Heavenly Father, Father, we declare we love you, we love you, we love you. We declare nobody like you, Lord. Yeah. And we will say that you are good, and all the miracles you've done have brought us joy. We are changed, and all the hope we have, we place in you right now.